Bwana Yesu asifiwe. Lazima kama Wakristo tunapojifunza maandiko tuone Mungu akili yake ilivyokuwa. Angalia akili ya Mungu. Mungu kukusanya maji yaliyo chini ya mbingu ni mpango wa Mungu kumwandalia mwanadamu makao ya kuishi. Mungu alikuwa anamwandalia mwanadamu mahali pa kutawala na kumwabudu na kufanyia kazi. Mungu kukusanya maji yakae sehemu yake na nchi kavu ikae sehemu yake. Alikuwa anamwandalia mwanadamu mahali pa kukaa, lakini si tu pa kukaa, mahali pa kutawala na kumwabudu na kufanya kazi. Angalia mambo matatu: mahali pa kukaa, mahali pa kutawala, mahali pa kumwabudu na mahali pa kufanya kazi. Huyo ndio Mungu tunayemwabudu, akili yake, akili yake. Hiyo ndio akili ya Mungu. Sasa hebu kaa kwenye hicho kiatu. Wewe ni Mkristo. Tunaposema Mkristo ni mtu anayemwabudu Mungu aliyo hai katika roho na kweli. Je, sasa pima matendo yako vile unafikiri. Unaweza ukaamka asubuhi asubuhi tu ile, alafu mtu amekuja ghafla, ametoka na kisirani chake kule, anakuletea ugomvi, na wewe pasipo kufikiri unavaana naye kwa ugomvi. Hebu fikiri hapo. Alafu kinachotokea baada ya ule ugomvi, wanasema ni Mkristo. Sio yeye aliyokuwa chanzo wa ugomvi, lakini anayetupiwa mawe ni wewe uliopokea ugomvi katika mazingira ya vita. Wakienda kule anasema ni MPCA kila siku na ni kiongozi wa ibada. Yule mama ndio anaongoza ibada pale. Sijui hata anapoendaga kupiga makofi pale anapigaga makofi ya nini? Awaangalii. Yeye ndo alikuwa ameanzisha, wewe ukamalizia. Wanaangalia aliyomalizia. Na ndio Waswahili wakasema, ukikutwa umeoga na kichaa akachukua nguo zako utamkimbiza? Huko uchi unaoga mtoni, kichaa amekukuta akachukua nguo zako, na wewe utoke unamkimbiza, nani anaonekana kichaa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa anamwandalia mwanadamu kwa mpango. Hiyo ni akili, tunajifunza akili ya Mungu ilivyo. Kadhalika na wewe. Okay, kuna wengine wanaanza mpango huo hata hajaoa. Kile anachopata kidogo anaweka hii ni akaunti ya mtoto wangu.